Zinanyambulishwa kwa lugha ya Kiswahili.
Itemo wa Itemo wewe.
Zinanyambulishwa kwa lugha ya Kiswahili.
Itemo wa Itemo wewe.
Au jambo popote pale ulipo na karibu sana kwenye kipindi cha Zinanyambulishwa. Hii leo tunakwenda kuangazia wimbo wa Amosi Malingita, msanii wa nyimbo za asili Tanzania. Anapatikana Mbogwe mkoani Geita. Kwa mara ya kwanza nyimbo yake inakwenda kunyambulishwa kwenye studio zetu za Chombo kwa Hewa. Mimi nakwenda kwa jina la Itemo Itemo. Karibu sana wakati tunakwenda kuiangazia nyimbo hii ya Amosi Malingita. Wimbo unakwenda kwa jina la Banabana. Wimbo huu pia unapatikana kwenye interneti, kabila yoyote, lugha yoyote, pia unaweza ukafika hapo ukaisikiliza nyimbo hii kwa uzuri wa kupendeza sana. Tunakwenda kuinyambulisha kwa lugha ya Kiswahili ili kama haukipati Kisukuma vizuri uweze kuielewa. Nyimbo iko internet, pia unaweza ukamtafuta kwa jina la Amosi Malingita ukaendelea kuisikiliza. Zinanyambulishwa kwa lugha ya Kiswahili.
Itemo wa Itemo wewe.
Naam, aliyekuwa anasikika ni Budagala Mwana Malonja, wimbo unakwenda kwa jina la Inaga Mliambelele. Hivi sasa moja kwa moja tunaelekea kwa Amosi Malingita kwa ajili ya kwenda kuinyambulisha. Zinanyambulishwa kwa lugha ya Kiswahili.
Itemo wa Itemo wewe.
Bana bane mwarumira
Anasema watoto wangu mmeumia.
wachache sana.
Hii wachache sana ni gurupu la Amosi Malingita, ni kama logo tuseme, yani ni kama nembo ya timu yake nzima inakwenda kwa jina la wachache sana. Naamini umenielewa hapo.
Amosi
Anasema Amosi, yani anamaanisha kwamba wachache sana ndio grupu la Amosi. Hivyo.
bana bane kaya ya noko chandini sababu leka kyoko kumya
Anasema wanangu, kuvunja mji wangu huu niko na sababu za msingi, wala msishangae. Anasema Amosi Malingita.
tini sababu leka kyoko kumya.
Bado anasisitiza niko na sababu za msingi, wala msinishangae.
Asusi Music.
Amasombe goko.
Bongoje gina mabanza bana bane lelo twigashe kikao cha kifamilia tugamala makundi genaga nabo gikane bugaro ne Simba na Yanga maye mwana mpanda sambola gande onene mwana Shinyanga bengwe bana bane.
Anasema punguzeni makundi wanangu, leo tukae kikao kimoja kwa pamoja cha kifamilia tuweze kuzungumzia mambo haya.
Bana bane natenenu yonenere chanalekane noninewe
Anasema watoto wangu, sio mimi niliyesababisha nikaachana na mama yenu.
wenere chawa ingona nosora abani fatanene wenere chawa ingona nosora abani fatanene.
Anasema mama yenu ndo amesababisha mimi nikawa nimebagua watoto, nilichagua wale ambao waliamua kunisikiliza mimi. Kwa hiyo hii sio Yanga na Simba, naomba mnielewe. Anasema Amosi Malingita.
Siyo Simba na Yanga muniganikire mleni konja bana. Siyo Simba na Yanga muniganikire mleni konja bana.
Anasema hii sio Simba na Yanga, naombeni watoto wangu mnielewe, mimi mwenyewe ninaumia. Hii sio Simba na Yanga jamani, naomba mnielewe, mimi mwenyewe naumia.
Karagikomero na hobengwe.
Kwa hasira sauti ya Amosi Malingita inasikika, kaeni hapo nyinyi. Mara sauti ya mtoto ikasikika iliyojaa huzuni, inaweza ikakutoa machozi sauti ya mtoto huyu.
Ningesha baba.
Sauti ya mtoto inasikika kwa kumuuliza babake, nikae hapa baba? Kabla babake hajajibu, kuna sauti ya mtoto mwingine ilisikika, kauli mbovu inasema, kaa hapo.
Ikalaganaho.
Baada ya kauli hii mbovu na mbaya yenye kuumiza, kuna sauti ya mtoto mwingine pia ilisikika ikimuonya huyu aliyetoa kauli mbovu kwa mtoto mwenzake hapa.
Nanghwala ūkūng'wīla kisoga dūhū.
Wewe si ungezungumza naye kawaida tu, kwa nini mpaka ufanye hivyo?
Be Maganga imaga kunu. Nibuli maye nagera kunu. Bulo leka tukuli mama ko kunu kwa shiroki.
Sauti ya baba ikasikika akiwa anawapa maelekezo kwamba wewe kaa hapa na wewe kaa hapa. Sasa mmoja alisogea kwa mamake akamuuliza, wewe mbona unasogea kwa mamako? Kuna nini huko? Sauti ya mama ikasikika.
Hamo kwigesha na waho bakebunikaga gete.
Mama akasema, kwani kukaa hapo amekosea nini? Hebu muache.
Kwanza twitola bila yombo, na kituba chabo kayombo. Ulu nalila kijana wa kutukijaga, nubona na ng'wihonge.
Anasema tumeoana bila kelele, tumeishi vizuri, hapakuwepo na kelele yoyote. Baadaye alistukia kelele zimeanza. Yeye kama mwanaume akaona ampishe kidogo ili aweze kufanya kile ambacho anataka kukifanya. Baada ya kusema hivyo huyu baba, mama kuna kitu alikizungumza hapa.
Bana bana tijo mlemba, useng'oyo wale wanitesa. Wajaga ko walwa washoka bojiko, nililema wale walikwepa.
Mama anasema watoto wangu, naomba niwaambie, huyu baba yenu asiwadanganye. Alikuwa anakwenda kwenye pombe, anarudi usiku, kazi alikuwa hafanyi, amenitesa mno baba yenu huyu, anazungumza mama wa watoto hawa. Sauti ya baba inasikika, twende tuisikilize.
Bana bane bulonko nlekagi nayombe, mtizukulu bitunja. Nine ng'we kwanza mumanile nkale, numukaya kenaga nkale.
Anasema watoto wangu, mama yenu anayoyazungumza ni ya uongo. Nataka niwaambie sasa vitu ambavyo ni vya ndani sana, na ninawaomba pia mnisamehe kwa sababu nakwenda kufunguka. Akaanza kuzungumza mambo mengi, lakini pia akasema mama yenu ni mkali kama ambavyo mnamfahamu, lakini pia ukali wake huu wa nje mpaka tunavyokuwa ndani mwetu, mama yenu pia ni tatizo vile vile. Na Yesu umenielewa hapa. Lakini mama anazungumza pia.
Yene bana bane yabo hwahwa, ulu nale chene nitwa mbyala, aho na mbyala kabagula, aba bate bane bang'wankila.
Mama anasema kwamba hayo yote mnayosikia kwa baba yenu ni ya uongo. Ingekuwa ni hivyo, mimi kama ningekuwa mkali mpaka ndani, nyinyi mngepatikanaje? Mama bado anaendelea kusema alivyojifungua au alivyowazaa hawa watoto, huyu baba alianza kubagua kwamba hawa ni wa kwangu, hawa sio wa kwangu. Ndo ametajwa Nkila pale. Hii inaonyesha kwamba kuna baadhi ya watoto ambao wako kwenye familia ni wa Nkila ambaye ni baba mwingine wa watoto hawa. Baada ya huyu mama kufyatuka mambo magumu kiasi hichi mbele ya watoto, alirudi baba wa hii familia, ni kama alirudi kwa hasira hivi. Msikilize.
Kashuri kiki ng'wana Mpanda, wakati ukayombokiza nanda. Beja ku moyo ugaluche mihayo, umane bakolilwa bana.
Sauti ya baba inasikika, kumbe uko hivi Mwana Mpanda. Mwana Mpanda ni jina la mke wake. Kwa mila na desturi za Kisukuma, mwanamke aliyeolewa anatakiwa aitwe kwa jina la babake. Kwa hiyo Mwana Mpanda ni babake na huyu mke wa Amosi Malingita. Baada ya kumuita kwa jina lake, Amosi Malingita anaendelea kusema, wewe mwenyewe ulisema ulikuja na mimba. Weka sawa roho yako na ubadilishe hayo maneno yako. Kumbuka watoto wana hasira. Baada ya maneno ya baba, kuna sauti ya mtoto inasikika.
Mama alokwilomela tukodoma mhayo gaki lulu.
Sauti ya mtoto inasikika ikimsihi mama azungumze vizuri na baba. Anasema, maneno mengi ya nini sasa mama? Muelewane tu na baba. Sauti ya kejeli inasikika ikiwa inakwenda kumjibu mtoto mwenzake, kwa sababu ni kama wanajibizana watoto hapa.
No baba azidishaga ubukali mdomo ye.
Sauti inasikika ikisema, baba naye amezidisha ukali kwenye mdomo wake. Aya.
Tosha bukala hena akundi. One na hena nenga kale sana. Lakini nadebile debye pilika pilika chaka chibe chakubayoka naho chima noebe. Lakini shika no bize gokwe kule mama wingwe tokunuko. Be Maganga, abuja mpaka hapo.
Hakuna hasira iliyotumika hapa, Kundi mwanangu. Kundi ni jina la asili ya Kisukuma, ni kitovu. Kwa Kiswahili ni kitovu. Anamwambia hakuna hasira iliyotumika hapa mwanangu Kundi. We mwenyewe unafahamu mimi nimetoka hapa muda mrefu, lakini mambo yote ya hovyo aliyokuwa anafanya mamako hapa ni mengi na unayafahamu, lakini sasa hivi umekuwa upande wa mamako. Akamwambia Maganga, mwanangu, hebu zungumza, kwa sababu pia na wewe ulikuwepo na unafahamu aliyokuwa anayafanya mamako. Maganga ni jina la Kisukuma ambalo ni mikojo ya ng'ombe. Maganga ni jina la Kisukuma, ni mikojo ya ng'ombe, ile ndiyo inaitwa maganga. Sasa mwanaye Maganga anamwambia azungumze yale aliyokuwa anayafanya mama yake, kwa sababu alikuwepo, anayafahamu huyu Maganga. Maganga yamfunguka.
Mligwa babu hiyelela gwidoheshile.
Maganga akasema, babangu, nawaombeni tumuelewane yaishe.
Bana bane nate nenuyo neneleja nalekane nonine ng'we. Weneleja waing'ona nosora, abanifata nene. Weneleja waing'ona nosora, Fata nene fiyo Simba na Yanga muniganikile mleni kontya bana. Fiyo Simba na Yanga muniganikile mleni kontya bana.
Naam, hapo amerudia verse ile ambayo tulianza nao kuitafasiri kule nyuma. So kama haukuielewa vizuri pia unaweza kurudi kule nyuma ili uweze kuungana nayo. Bado tunaendelea kwa sababu hapo ni maneno yale yale ambayo tuliyatafasiri kule nyuma. So kwa hiyo tuendelee mbele kidogo sasa huko tukajue pia anazungumza nini. Lakini kwa hapa tumeshayatafasiri kule nyuma, kama hukuyaelewa vizuri pia urudi hapo nyuma kidogo, unaweza ukakutana nayo na mambo yatakwenda vizuri zaidi.
Nabuje guyu mhayo ng'wana Mpanda. Aho wingaga henaha mulimba mabuka Tabora umali na Kundi mukajulebela hali.
Anasema nikuulize jambo moja, Mwanampanda. Mwanampanda ni jina la Kisukuma kama ambavyo nimekujuza mapema. Mtoto wa kike anapokuwa ameolewa anatakiwa aitwe kwa jina la babake. Kwa kule nyuma kama ulikuwa unatufuatilia vizuri, alimuita kwa jina la babake ambalo ni jina jingine tofauti na hili ambalo unalisikiliza hivi sasa. Sasa nataka nikuweke vizuri hapa. Kwa nini amefanya hivyo? Ni ruhusa kumuita kwa jina la babake mdogo, babake mkubwa, hivyo yani kwa hajakosea. Kwa hiyo kama ulisikia jina jingine kule alimuita mke wake, lakini kwa hapa pia ameita jina jingine ni sawa. Anaweza kawa ametumia babake mdogo, ametumia babake mkubwa. Kwa asili ya Kisukuma ni sawa kutumia jina lolote lile, ili mradi ni la baba, awe baba mkubwa awe baba mdogo. Lakini anauliza hapa, kuna safari ulisema unaenda Tabora na sehemu zingine, ulienda ukakomea wapi? Mama anasema
Alele mhayo la kale na kale lyenilo twadukiyombela yoshila nongwe yake itashila.
swala hili limekuwa la muda mrefu na tulilizungumzia likaisha. Mbona unakuwa hivyo au mambo yako huwa hayaishi wewe? Sauti ya mtoto ikasikika.
Bole mama uleng'ogoha, bole kala kinike makaya.
Mtoto anasema, mama unamuogopa? Mbona zamani alileta li mwanamke jingine hapa nyumbani? Sauti ya mtoto mwingine ikasikika ikisema,
Ilo wewe Kundi, abise twaje.
ila wewe Kundi, sisi tulikuwa wapi? Kundi nilizungumzia, hili ni jina la Kisukuma ambalo tulilizungumzia kule nyuma. Sasa huyu anamhoji ndugu yake kwamba wewe Kundi, wakati baba analeta huyu mwanamke, sisi tulikuwa wapi? Sauti ya baba ikasikika.
Kaya yanone yaharibika kulwa mashindano ninengwe nobona nose nenge nihende namuleko nene no ninengwe.
Anasema familia yangu imeharibika kwa sababu ya mashindano ya mimi na mama yenu. Nikaona nitoke niwe mbali na nyinyi ili mama yenu aweze kufanya kile ambacho anaona yeye ni sahihi.
Mwanone Maganga kwanza na korombe kwanitokoka na mbeleja.
Anamshukuru mtoto wake Maganga, anasema alimpenda na akawa anamsaidia mambo fulani fulani, lakini Kundi,
Mwanone Kundi wale walema nukuntumunene walemaga.
anasema mtoto wake Kundi alikuwa amekataa hata kumwagiza chochote, pia Kundi alikuwa amekataa, lakini mama akasema,
Leka bolongo mwana Shinyanga, mwana wa myalo nenalemeje.
anasema sio kweli, Kundi hawezi kuwa anakataa kuagizwa na wewe. Mtoto umemzaa mwenyewe, anawezaje kukataa kuagizwa na wewe?
Kwanza Maganga wale wahaya, achole boganga nijimije.
Mama anasema wewe unamsifu Maganga, wakati huo Maganga alikuwa ameanza kutafuta dawa ili aweze kuniua. Anasema mama, wewe uko upande wa Maganga, wakati huo Maganga pia alikuwa amepanga mbinu za mimi kuniua. Baada ya maneno hayo mazito kutoka kwa mama, baba kwa hisia kali anazungumza.
Mwana Mpanda gashore geke mwanone Maganga tena haya.
Baba anasema Mwanampanda, kumbe uko hivi, mwanangu Maganga hajawahi hata kufikiria kufanya jambo hilo.
Akambona Kundi otizolema.
Mama anasema aliwaona Kundi, usikatae mme wangu.
Yombaga Kundi otijoloma oroninga walongo biya kuroma. Mwana Mpanda wanjago nshirima ningotagilwe tijoshila.
Baba anasema Kundi, zungumza ukweli kama ukweli, kama ni uongo uzungumze ni uongo. Mwanampanda ambaye ni mke wake na huyu baba anaanza kumkonyeza Kundi kwa mbali, kama kumminyia macho hivi, ili Kundi asifunguke ukweli kama ulivyo ukweli. Anamuona sasa huyu baba anamwambia, kwa nini unamkonyeza huyu mtoto? Au hautaki haya mambo yaishe?
Kundi nanalo nene na nshilima, mwana Shinyanga lenemelwa. Akodima washia na mwana Tabora, mlikanya mwipagale. Lombaga na kamdoda munishiga, olo nina mdimeni mwanibona.
Anasema Kundi, nimemkonyeza sangapi? Mwana Shinyanga wewe yamekushinda. Anasema niliwahi kuwakamata ugoni huko na mwana Tabora, mko maeneo fulani ambayo hayakuwa mazuri. Shukuru Mungu mlinikimbia.
Ningewakamata ungeona.
Mwana Tabora nene wa hare, umwana Mbeya nani wako?
Sauti ya unyonge kutoka kwa baba inasikika ikimhoji huyu mama, wewe mwana Mbeya ni nani yako?
Mwana Tabora kwanza niyo wahe. Omwipagari wanisango debire gete gende na nemo kwa bufumu.
Baba anahoji mwana Tabora yule wa wapi? Kama ni kule ulikonikuta siku ile, unafahamu kabisa mimi ni mganga wa tiba za asili, tiba za kienyeji. Nilikuwa namtibu
Munhu oyombage na kamege mabuganga yo kamaguru. Udena takana ka kaya mana kuza mabuganga mabi. Nakareka kwipagere. Toyo kuwera kura abantu oro.
Anasema yule mama alikuja akiwa anahitaji tiba ya miguu, na tiba ya miguu huwa na watibia nje ya viwanja vya familia hii, maana hizi dawa ni kali na zina madhara zikiwa karibu na uwanja wa familia. Ndio maana ziko nje, nishaziweka huko mbali kwa ajili ya faida ya familia. Lakini pia kama ni hivyo, sioni haja ya mimi kuendelea kuwasaidia hawa wagonjwa.
Aunako sangule mwana Mbeya usi mwana Mbeya kwa meta konogo. Ningune nona ibisabisa ena ya kundero shoja sakarado.
Anasema mimi nilivyokukuta na yule mwana Mbeya mko maeneo nimeficha mambo mengi, lakini mtoto wako Kundi anaongea tu mambo ambayo sio sawa.
Abuta geki ikayeye unene yaniremerire. Mikaregete na bana bako mwana ni Maganga. Na lero mpa mashosho gako gawiza.
Anasema tufanye hivi, familia hii mimi imenishinda, naomba mbaki kabisa na watoto wako. Mtoto wangu Maganga, nashukuru maneno yako ni mazuri, anaongea baba wa familia.
Chaga toto kanga bise koja. Yani unene Kundi ng'wana naleyomba yawiza gete niyo alihang'hana gete. Lakini webe ulisanya duhu Maganga, bebe uloleta kuja mmoja tu gete. Sio kwanja kuyotukanga kanga giki ankwimba ni wenge, impani ng'wana twete kinelo lobisa.
Mama anasema ondoka tu, unatutishia kuondoka. Mtoto wangu Kundi anaongea mambo mazuri kabisa ya point, lakini wewe unamsifia mtoto wako Maganga. Ha? Unaongea mambo mengi kuhusu Maganga, lakini unatutishia kuondoka. Uondoke tu kama umeamua kuondoka, unatutishia kuondoka ili tufanyeje sasa?
Kundi ng'wana ne butwigeshe gene iyo niyo muje mukasembe na nombo tuzuge likula.
Anasema Kundi mwanangu, kuweni na amani, kaeni na amani kabisa hapa, alafu baadaye baadaye kidogo muende kwenye shamba lile la viazi mkalete viazi kwa ajili ya chakula cha mchana. Anazungumza mama.
Cha thamani.
Bebe miguu mitatu amasumva ya kona ine yagaragasanire neribanza ly'abana sambaza upendo kona ine. Natena mkoro bana bane manajiwe nalekijoni nengwe. Natena mkoro bana bane manajiwe nalekijoni nengwe. Natena mkoro bana bane manajiwe nalekijoni nengwe. Natena mkoro bana bane manajiwe nalekijoni nengwe.
Anasema sijawachukia wanangu, ila aliyesababisha ni mama yenu. Sijawachukia hata kidogo wanangu, kumbukeni aliyesababisha haya ni mama yenu.
Natena mkoro bana bane manajiwe nalekijoni nengwe. Natena mkoro bana bane manajiwe nalekijoni nengwe. Akabucha na pechali hayaki kunene na tiri kalakwe. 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 Kwanza nantola, nantola wako ni satwa. Kwanza nantola, nantola wako ni satwa. Kwanza nantola, nantola.
Mpaka hapo mimi sina la ziada, niwatakie tu usiku mwema na kwenda kwa jina la Itemo Itemo. Tukutane siku nyingine pia kwenye uchambuzi wa nyimbo nyingine. Karibu sana popote pale ulipo, unaweza ukatucheki pia kwenye nambari zetu za simu 0757177077.
Bana bane baru Bana bane baru.
Kwenye ukurasa wa Facebook pia ukiandika Itemo Itemo utakutana na sisi.
Kayuba bunone ni banda.
Karibu sana popote pale ulipo, unaweza ukashare na sisi pia kwenye WhatsApp
Karagete shikao barera
kwa namba hiyo ya 0757177077.
Kagete. Abaruhe buri.
Yes, unaweza ukaicheki pia hii nyimbo iko kwenye intaneti kwa jina la Banabane. Ngoma inakwenda kwa jina la Banabane Amosi Malingita. Pia unaweza kumcheki YouTube kwa jina hilo hapo, na hii nyimbo ukaifuatilia vizuri mno.
Bana Yanga ninga bugaro. Bana bane poche cha magembe. Kikanene. Arondere shikao to na bana bane. Bana bane babakema kusunduhara hato. Maisha toka hawero mokarika kema kutire chire kuichabanya chabanya. No haya kiki. Nabikashe kashi kona bature musawa.
Ashes Music.
Fire.
Renere
Asante sana Shebi Masizoni pande za Masumbwe mjini, msambazaji wa nyimbo mbalimbali Bongo Flava, Sizoni Mafilamu pamoja na nyimbo za dini, anapatikana Masumbwe Mbogwe mkoani Geita.
Mbele ya kazi. Doshakwile mbalemba sule mwanume.
Unaweza kumcheki kwa nambari zake za simu 0754090290. Ni Shebi Masizoni Masumbwe mjini Mbogwe mkoani Geita.
Bana bane mtizokorwa, bana baniyererogwi. Bana bane mtizokorwa, bana baniyererogwi. Bana bane mtizokorwa, bana baniyererogwi. Bana bane mtizokorwa, bana baniyererogwi.
Kevi Masizoni pande za Iloganzala, endelea kuwasambazia laza blaza.
Julu tukura, mane twashoka buto. Babya julu.
Anarusha mafilamu pamoja na nyimbo za Bongo Flava, gospel pia pamoja na nyimbo za asili. Unaweza kumtafuta pia kwenye nambari yake ya simu 0621712249.
Tukura, mane twashoka buto.
Kevi Masizoni
Babya julu Twashoka buto.
kuelekea Darafuma.
Bebe James, James, James Kakola. Kutabega gete ngo baba giki. Nubebe ulu ulakulaga bana bako badebe giki washoka.
Zinanyambulishwa kwa lugha ya Kiswahili.
Babize bepesi bakushauri gete. Bajijo yangane tubiba.
Asante sana popote pale ulipo, kumbuka hiki ni Chombo kwa Hewa, tunasikika poa tukiwa pande za Masumbwe mjini kwa masafa ya 00.0, na mimi nakwenda kwa jina la Itemo Itemo, nikutakie siku njema. Zinanyambulishwa kwa lugha ya Kiswahili.
Itemo Itemo wewe.
Aliyo tonene jigika, naye no Jonas twale yo monje monje mtoko mtoko ntoshita gete baba. Mwite fundi wa kinanda. Lakini pembeni niko na mtaalamu wa voko. Mwitanage nani?
Wa mavoko liki. Ulagaga.
Ongeza po mavoko mwenyewe. Ai mama, wapi timu ya wachache sana, Basumba na Banya. Bagehu nghana. Natazakanijaga abantu shughuli. Ndena bagehu, abatuji ba shughuli. Wachache sana. Ali nashika ku bakulu na bahame lulu gete na nabakanidadijaga. Nakuhamaga sana baba. Yo, nihame nunene kwanza. Baba Amosi Malingita. Dalaga boko nilagula gete unene nakumuke gete. Ama ikila tokila kasimba kanita nisanya nani. Wapi Mama Diki, mtalage tubere hombika ndani ya Masumbwe. Twale na shikao no ng'wana Mpanda, ukipenda mwite Mama Yogati, mashikolo baba, chashile shikao lulungu badugu bane.
Zinanyambulishwa kwa lugha ya Kiswahili.
Itemo Itemo.